Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Wakati zikiwa zimebaki saa chache kabla ya dirisha dogo la usajili bara kufungwa, klabu ya Yanga kwa sasa inaweza kufanya jeuri yoyote kutokana na kupatiwa shilingi milioni 500 kutoka kwa tajiri mmoja kwa ajili ya kuwasaidia kufanya usajili kwa muda huu. Tajiri huyo ameamua kuiongezea nguvu klabu hiyo baada ya kuona inasuasua kufanya usajili, ikiwemo ya kuwaongezea mikataba ya wachezaji wake ambao wanamaliza mikataba hivi karibuni, akiwemo Kelvin Yondani, Juma Abdul na Godfrey Mwashiuya. Chanzo cha ndani kutoka Yanga ambaye ni mmoja wa wanakamati ya usajili wa timu hiyo amesema kuwa tajiri huyo amewapa fedha ambazo watazitumia kufanya usajili wa wachezaji ambao walikuwa wanawataka, lakini pia zitatumika kuongezea mikataba na pia zitatumika kuwalipa mishahara wachezaji ambao wanadaiwa klabu hiyo kabla ya kupigwa chini. Lakini pia wamesema fedha hizo zinaweza kutumika kwa ajili ya kuwapa mishahara wachezaji ambao kuna uwezekano wa kuwaacha kama Donald Ngoma na Amisi Tambwe, na pia kiasi ambacho kitabaki basi watakitumia kwenye kuongeza nguvu kwa kuwanyakua nyota wapya. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu imeandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.